Asante.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana wewe mzee, nimeona ni mshabiki wa klabu ya Simba na tunaelekea kwenye tukio kubwa kabisa la Simba Day, lakini pia hapo mbele kuna dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Wewe ni mkongwe kabisa, una lipi la kuambia wana Simba?
Mimi sipendi kuzungumza ushabiki au unazi. Najua timu yangu ni Simba na naipenda. Lakini kwa katika kanuni ya mchezo wa mpira kuna matukio haya matatu: kushinda, kudraw au kufungwa. Haya ndio maisha ya timu yoyote ya mpira duniani. Haya ndio maisha yake. Na wala hakuna deadline kwamba eti ukifungwa mara tatu au usifungwe mara mbili mara tano. Katika maisha ya mpira unaweza kufungwa hata mara 10, hata mara 5, mara 3, mara 4. Na wala si kiroja hicho. Yaani kiroja maana yangu nini? Maana yake kiroja si kitu cha ajabu. Unaelewa? Wakikuotea watakuotea hata mara 3 mara 4. Sisi tumeongoza hapa karibu miaka mingapi? Miaka 4 mfululizo. Sasa kwani miaka tumechinja nini? Tumechinja ng'ombe sisi, ngamia? Tumechinja kitu gani? Kwani hela hatuna? Ni vitu vya kawaida hivi, si vitu, sisi si washamba, si wageni wa mambo. Na wala hatujaweka nadhiri kwamba labda kwa sababu fulani fulani basi ifike mahala siku ifike mahala tuchinje ngamia au tuchinje ng'ombe au tuchinje kitu gani. Hicho hatujafanya.
Lakini mzee, mnaambiwa ni kama mmeingia unyonge baada ya kutopata matokeo mazuri na kukosa ubingwa misimu minne mfululizo.
Asielewa au labda pengine kama atakuwa anafikiri kiharaka haraka anaweza kafikiria kwamba tumeingia unyonge. Hatukuingia unyonge. Na ndio maana sasa hivi kwa sababu tunajua kanuni ya mpira, tumefungwa kwa makosa tuliyokuwa tumeyafanya wenyewe. Na tungeshinda kwa ufanisi tuliokuwa tumefanya nini wenyewe. Matokeo ya mpira yananishajiisha kwamba nimeteleza wapi? Kwa nini nilifungwa mara 2? Kwa nini nilifungwa mara 3? Kwa nini nilifungwa mara 4? Sio unyonge, ni vitu vya kawaida katika mpira. Mnaelewa? Ni vitu vya kawaida.
Ya kawaida. Sasa msimu huu mmedhamiria nini msimu huu unaotaka?
Msimu huu kama ilivyo kawaida katika timu yetu, na sio timu yetu, timu yote ile inaposajili inasajili kwa malengo kwamba ifanye vizuri, ichukue ushindi wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini wakati unapanga hayo, unafikiria hapo, sio kwamba unacheza peke yako. Na wenyewe wenzako wengine pia na wao wana mawazo kama hayo hayo, wana mipango kama hiyo hiyo. Ndio umeona kutoka kwamba huku wanasajili hiki, huyu huku wanasajili huku, ni hivyo. Lengo letu kama Simba kweli kabisa ni kushinda, na mechi zote tunazocheza sisi lengo letu ni kushinda. Tukishinda bahati mbaya, lengo letu miaka yote na mara zote huwa tuna malengo ya kushinda na kuchukua kombe. Lakini ilivyokuwa kanuni haisemi kwamba mara zote tuwe tunashinda sisi au mara zote tuwe tunafungwa sisi. Matokeo lazima itakuwa yanabadilika. Siku tutafunga, tutashinda sisi, siku tutafungwa sisi. Hiyo ndio uhalisia wa mpira, mchezo wa mpira.
Mara ya kwanza umegusia kwamba kufungwa mara nyingi sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo nataka kusema ikitokea mchezo unaofuata na wenyewe mkafungwa mara ya 6 mfululizo itakuwa sio kitu cha ajabu.
Itakuwa ni ajabu ikiwa kama mara 6 hiyo tukishafungwa na hawa watu wa mtaa na Yanga, ikawa tena mpira hamna kabisa duniani kote, itakuwa ni maajabu kwa sababu basi. Lakini kama mpira unaendelea, yani miaka na miaka na miaka na miaka, hilo si jambo la ajabu.
Mara 6 mfululizo.
Ndio, si jambo la ajabu. Si ndio maana kama ikaanza moja ilikuwepo toka zamani, mbili ilikuwepo toka zamani, tatu ilitokea ilikuwepo toka zamani. Sisi tuliwafunga 6 bila. Mbona wao hawajatufunga 6 bila? Wao wametufunga goli 5 kwa moja. Kwa moja. Sisi tuwafunga goli ngapi? 6 bila. Na tumeshafunga wale 4 bila, 4 kwa moja. Tumeshafunga 5 wale bila. Sasa mbona sisi vitu ajabu kwa sababu maisha ya mpira ni kufungwa, kushinda, kudraw. Na swala kwamba umefungwa mara ngapi, huu ni upuzi. Labda useme kwamba ushiriki tena sawa, lakini umefungwa mara ngapi, umeshinda mara ngapi, umedraw mara ngapi, huu ni upuzi.
Pengine kwa kilichofanyika kwa misimu ambayo imepita kufungwa mara 5 hiyo mfululizo.
Hicho ndio, yani siku zote kanuni inasema hivi, ukiteleza, ukianguka, kuna kutengeneza kwamba sasa uwe makini katika kutembea kwako. Kufungwa mara moja au mara mbili, mara tatu, bado inashajiisha wewe unaifungwa goli moja mara moja kwamba uwe mbili, mara tatu, mara tano, mara hata kama ilikuwa mara 10. Si kiroja. Ni vitu vya kawaida katika maisha ya mpira. Ila yule mshamba siku ikitokea akashinda Goli 5-0, na sisi hatujafungwa 5-0 sisi. Sisi tuliwafunga 5-0, lakini wao wametufunga 5 kwa pamoja. Sasa umerudisha bado. Tuliwafunga goli 6-0, wao wameshatufunga goli 6-0. Sasa ng'ombe ile imechinjwa kwa sababu gani? Kama wanaochinja pengine jamani, watu wanachinja kwa makafara jamani, pengine kwa nadhira tu.
Wamechinja kwa sababu ya shangwe, kufurahi kumfunga mtani.
Kwani swali nakuuliza, labda nikuulize wewe, kwani kumfunga mtano hiyo goli 5 walizoifunga ilikuwa ni si Yanga kuifunga Simba ilikuwa ni mara ya kwanza? Na kujibu jibu.
Sio mara ya kwanza.
Kwa nini hawakuchinja toka siku hizo?
Ndio aliamua sasa kufunga muda huu.
Maana yake ni hivi, maana yake hivi, hata ukiangalia katika historia ya wao kuifunga goli 5 ilikuwa ndio mara ile. Umeelewa eh? Kwa hiyo hili lilikuwa mioyoni mwao katika akili zao. Ilipo, na ndio maana wakatengeneza mipango na nini ndio wakafunga goli 5. Lakini ni jambo la kawaida. Liverpool huko Manchester inafunga goli 5 ngapi inafungwa? Sasa tuseme ile Yanga au Simba?
Sasa nyinyi mmejipangaje kuziba hayo maneno ambayo wao wanayazungumza msimu huu sasa?
Huwezi kuwaziba mdomo, maana midomo si wanayo. Unawazibaje? Na desturi ya mtu na desturi ya mtu ambaye kazi yake ni kuongea tu. Huwezi kumziba mdomo hata ndio kusema. Lakini tulichojipanga ni kwamba kama kawaida yetu kwamba kila mwaka msimu tunasajili vizuri, tunaingia uwanjani kwa malengo ya kushinda, tunaingia uwanjani kwa malengo ya kuwa klabu bingwa. Inapotokea hatukushinda, ile inatokana na kwa sababu ndio matokeo ya nini? Ya mpira. Si hatuweki nazili. Hatuweki nazili, tutachinja ng'ombe, ngamia.
Viongozi wako unawaambiaje? Viongozi wako wa Simba unawaambiaje? Tumalizie.
Viongozi wangu wa Simba nasema kwamba kwanza nawapongeza. Jezi walioizindua au waliotuletea mara hii imekonga nyoyo za wapenda mpira na hasa watu wa Simba. Na sisi tuseme ile jezi nzuri, lakini kama ilivyo kanuni yetu kwamba wenzetu hao sisi kila chochote kile kilichokuwa chitukiza hawakisifu wale, ila mwache mchezaji afai huyo, si mchezaji huyo, si mzee, ukimwacha amechukua wao. Sasa mbona tunashindwa hesabu hii ya Kihindi au Kibaniani? Afai, hajui huyo nani, lakini ukimwacha wanapita naye. Tumegundua kwamba kumbe wakisema mbaya ndio kizuri, ndio lugha yao. Tumeelewa hivyo.
Kwa hiyo viongozi wasibabaike.
Viongozi wetu wasibabaike na maneno yao. Wale watani wetu hawana namna ya kusifu ubora wetu, ila njia yao ya kusifu ni kusema timu mbovu, mchezaji mbovu, jezi mbaya. Hii ndio namna yao ya kusifu na ushahidi huo upo.
Jezi zao pia umezionaje?
Jezi zao hazifanani na za Simba. Zile jezi za kawaida, zile jezi za kawaida, fulana za kawaida, zile fulana wasi jezi. Zile ni fulana. Zile ni fulana. Angalia jezi hizi. Wewe ukitaka kujua kama umetapeliwa unajua mwenyewe. Na kama hivyo unatengeneza pale, unatafuta kile kitu, unachukua simu yako unaangalia, hii inakuja hivi. Tafuta kule, tafuta kule kama nchi nzima hii, tafuta kama kuna timu, kuna jezi, kuna timu ya jezi kama hiyo. Hakuna. Lakini tunawashukuru, tunawaambia na hili jamani, hili jambo hili jambo kwa katika kudhibiti nini uhuni wa watu, tunawaambia na hili waige, hili zuri.
Ya kuskani.
Na hili waliige, hili zuri hili. Umesikia? Waliige hili. Na hata huu namna tulivyozindua hivi, waige nalo ili waliige. Ila sasa wafanye utaratibu wa angalau ili wasijulikane moja kwa moja kwamba wameiga vipi, wachague chague ili mradi na wenyewe angalau ionekane kama